Kwa asilimia 80 umeona tukwamii hapa kwetu visiwani Zanzibar. Of course kuna jambo kubwa ambalo mwezi wa 10 linakwenda kufanyika kwa hapa kwetu visiwani Zanzibar. So to stay hapo na tufahamu ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika mwezi wa 10. Ni kuhusu ni tamasha la Seafood Festival 2021 ambalo pia litafanyika kule mkoa wa Kaskazini hapa hapa kwetu Unguja, kipande cha Nungwi kule. So jana bana, Mheshimiwa Ayubu Mohamed ambaye huyu ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini kule, umeona alikuwa na press conference pale na waandishi wa habari, aliweza kuzungumzia vitu vingi sana, lakini kikubwa ni kuhusiana na hili tamasha la Seafood Festival ambalo pia linakwenda kufanyika Oktoba 8 na Oktoba 9 2021 hapo, umeona. So pata nafasi hapa ya kumsikiliza Mheshimiwa Ayubu Mohamed ambaye huyu ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini kule, umeona, akizungumzia hilo tamasha linakuwaje, lakini pia litakuwa lina faida gani, lini litafanyika na vitu vingine kama hizo. So huyu hapa Ayubu Mohamed ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja.
Ofisi yangu kwa kushirikiana na kamati ya tamasha la Zanzibar Seafood Festival, kwa mara ya kwanza tumeandaa tamasha la kimataifa linalohusisha rasilimali na vyakula vya baharini. Tamasha hili linatarajiwa kufanyika mwezi wa 10 tarehe 8 na tarehe 9 2021. Tamasha limebuniwa kwa lengo la kuunga mkono juhudi za utekelezaji wa sera za serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wananchi, nchi yetu ya Zanzibar ni visiwa vilivyobarikiwa kuwa na maliasili nyingi za bahari zenye kutoa fursa katika kuendeleza sera ya uchumi mpya unaojulikana kama uchumi wa bluu. Wananchi wetu kwa muda mrefu wanaendesha shughuli zao za kiuchumi na kijamii kutokana na maliasili za baharini. Aidha, serikali yetu imeweka mkazo mkubwa kwenye kukuza uchumi na uwekezaji kupitia maliasili za bahari, ikiwemo kuendeleza sekta ya utalii, sekta ya uvuvi na mazao ya baharini, sekta ya sanaa, burudani na utamaduni wa watu wa pwani, sekta ya mazingira, sekta ya bandari, biashara na usafirishaji. Ndugu wananchi, tamasha letu hili litahusisha makundi mbalimbali ya kitaifa na kimataifa kwa kuwaweka pamoja katika eneo la ufukwe wa Kendwa kwa muda wa siku mbili, mchana na usiku. Makundi yatakayoshiriki katika tamasha hili ni pamoja na wavuvi, watalii, wasanii, wawekezaji, watembeza wageni, taasisi za fedha, mashirika ya teknolojia ya habari, mawasiliano, kampuni za vinywaji mbalimbali, hoteli za kitalii na migahawa, wananchi wote wa Zanzibar, Tanzania pamoja na wageni.
Sawa, huyo ni mheshimiwa hapo. Kwa ufupi kabisa tumeweza kumsikiliza Mheshimiwa Ayubu Mohamed ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini kule kwa sasa, ambapo zamani alikuwa kwa huku kwetu huku kwa upande wa mjini Magharibi huku, lakini kwa sasa yupo kule Kaskazini, na hili tamasha kaweza kutuambia hapo kwamba litafanyika Oktoba 8 pamoja na Oktoba 9 kule Nungwi katika fukwe ya Kendwa kule, umeona. So nadhani kaweza kuwajumuisha wale ambao itakuwa linawahusu katika tamasha hili. Nadhani Tanzania nzima sote linatuhusu hili tamasha, na kaweza kutuelezea hapo malengo ya hili tamasha na vitu vingine kama hizo. So tumeweza kumuelewa japo kwa ufupi hapo ambapo kaweza kutusimulia, lakini kikubwa ambacho chengine alichosema ni kuhusiana na performance ya artist ambao pia watadondoka pale na kuweza kuperform katika hilo tamasha la Seafood Festival 2021. So tumsikilize hapa pia Mheshimiwa Ayubu Mohamed akituambia artist ambao wataperform katika hili tamasha la Seafood Festival 2021.
Tamasha hili linatarajiwa kukutanisha watu kutoka mataifa mbalimbali wasiopungua 30,000 kwa siku zote mbili. Tamasha litaleta mapinduzi makubwa ya burudani mbalimbali zenye ladha tofauti zikiwemo ngoma na utamaduni wa asili, taarabu asilia na za kisasa, zenji flavor, bongo flavor na miondoko mbalimbali kutoka nchi za Afrika. Wasanii wasiopungua 30 hadi sasa wameshathibitisha kushiriki na kutumbuiza, wakiwemo Fireboy kutoka Nigeria, Focalistic kutoka Afrika Kusini, DJ OBZA kutoka Afrika Kusini na wengine wa Tanzania Wakiwemo akina Isha Mashauzi kutoka Tanzania Bara, lakini vile vile kuna akina Saba Muchacho kutoka Zanzibar, Culture Musical Club kutoka Zanzibar, Smile the Genius kutoka Zanzibar, Rico Single kutoka Zanzibar, CHABY 6 kutoka Zanzibar, kikundi cha Mchikicho kutoka Nungwi, Ngoma ya Msewe kutoka Pemba na wengine wengi ambao wataendelea kuthibitisha ushiriki wao.
Sawa, tumeweza kumwanya hapo mheshimiwa bana vile ambavyo kaweza kutuambia kuhusiana na artist ambao watatumbuiza ama wataperform katika tamasha la Seafood Festival 2021 ambalo pia litafanyika katika fukwe za Kendwa kule, umeona kaskazini mwa kisiwa cha Unguja, kipande cha Nungwi kule, ambapo itakuwa ni mwezi wa 10 tarehe 8 pamoja na tarehe 9. So siku mbili hizo za kuburudika tupo nazo Wazanzibari, tumependelewa hapo. Artist kama Fireboy tunafahamu ana hit song nyingi ambazo pia zimefanya vizuri kinoma noma, lakini pia mtu kama Focalist pamoja na DJ OBZA ambao kwa sasa pia wanafanya vizuri na ama piano yao kinoma noma, so pia tutakuwa tupo nao bana, umeona yes, pale katika ufukwe ya Kendwa Nungwi Oktoba 8 na Oktoba 9. Lakini kwa hapa kwetu visiwani Zanzibar, CHABY 6 in the house, Smile the Genius, Rico Single na wengine wengi ambao pia hapo kaweza kutaja kwa uchache, lakini wapo wengi sana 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 ambao pia wataperform katika hili tamasha la Seafood Festival. Bana, jitihada zangu nikapiga story na miongoni mwa artist ambao wametajwa kuperform katika jukwaa la Seafood Festival, Mame Rico Single. Asubuhi ya leo bana, nimeweza kupiga na story baada ya kuona mheshimiwa kama amemention hivi, umeona. Lakini kikubwa ambacho nilitaka kukifahamu kutoka kwake ni kuhusiana na hili tamasha la Seafood Festival. Kwa upande wake yeye analizungumzia vipi, lakini pia litaongeza nini hili katika tasnia ya mziki wa Zanzibar, lakini pia kwa wananchi wa Zanzibar kwa ujumla, kwa sababu hapo wameweza kuorodheshwa watu wengi sana, wavuvi na watu wengine ambao wanafanya shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zinaongeza uchumi wa hapa kwetu visiwani Zanzibar, si ndio? So kwa upande wa Rico Single ana mengi sana ya kutuambia, so tupate nafasi ya kumsikiliza hapa, ambaye tunatarajia performance kali sana kutoka kwake siku hiyo ya Oktoba 8 ama Oktoba 9. Umeona ipo hivyo. So Rico Single, hebu tuambie bana.
Ya, cha kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii ya kuchaguliwa katika moja ya watumbuizaji katika tamasha la Zanzibar Seafood Festival ambayo litafanyika tarehe 8 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 10. Hivyo najivunia na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili ni nitoe heshima tu pia kwa waandaaji kwa sababu kama umeona mimi ni mtu mmoja ambaye naweza kuperform pale na nikaleta mileage nyingine kabisa katika business yao hii ya festival. Niwashukuru na niwapongeze pia. Lakini pia siwezi kuzungumzia sana litakuwaje tamasha kwa sababu ni mara ya kwanza linafanyika Zanzibar. Lakini kwa vile ni mzoefu wa matamasha tofauti tofauti, basi naamini kabisa ni moja kati ya tamasha kubwa litakalokuwa linafanyika Zanzibar, kwa sababu uwepo wa wasanii kama vocalist Fireboy kutoka Nigeria na DJ OBZA basi ni kitu kikubwa zaidi, na kuwa nao jukwaa moja pia ni jambo kubwa zaidi. Na pia wasanii wenzangu wa kutoka Zanzibar pia na wengine kutoka Tanzania bara wamechaguliwa. Kwa hiyo nione kabisa linakuja kuwa tamasha kubwa sana, ingawa hatuwezi kusema litakuwa la aina gani mpaka tulione, lakini kwa mtazamo na maandalizi ya haraka haraka tunaona kabisa kwamba hii ni big festival kufanyika katika visiwa vya Zanzibar na halafu ni ufukweni kabisa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Najisikia fahari na nimeshukuru pia. Na kama ni mzoefu wa matamasha mengi, basi niwaahidi tu mashabiki wangu kwamba nitafanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu wasanii wanaokuwepo ni wasanii wakubwa wengi, basi nahakikisha na mimi naweza kufanya performance kubwa na yenye ukubwa zaidi, ili kuwaonesha kabisa kwamba tunakwenda kiwango sawa na kuonesha kabisa kwamba Zanzibar industry game yetu nayo pia iko na watu wenye uhai kabisa. Itabidi sisi tunapata nafasi ya kuwakilisha Zanzibar, inabidi tufanye vitu vikubwa zaidi kwa sababu ya kuleta heshima ya Zanzibar. Kama waandaaji waliweza kutuheshimu, kutupatia nafasi, basi kwa nini na sisi tusiweze kufanya ile performance ambayo italeta heshima nyumbani ili kuleta fahari ya Zanzibar. Nishukuru Mungu tu, na pia niombe tu watu wetu wote watusapoti, niombe Wazanzibari wajitokeze kwa wingi, pia waje tushangilie kwa nguvu zao zote, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika mara ya kwanza na kinakwenda kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo wao ndio wanahitajika kutoa support zaidi, kutusupport na sisi wenzao. Kama waandaaji walishaonyesha kutuunga mkono, basi na wao raia wetu watuunge mkono. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri zaidi. Yes.
E bana, kutoka Giningi Vampire Boss Rico Single ameunguruma na kupitia spika za radio yako na kutufahamisha bana ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea pale Oktoba 8 pamoja na Oktoba 9. Ipo hivyo, lakini kama alivyosema hapo Rico Single kuhusiana na kuperform jukwaa moja na artist kama Fireboy, Focalistic, lakini pia DJ OBZA in the house naye pia atakuwepo. So kwa upande wake yeye, lakini kwa upande wa wasanii wa Zanzibar kwa ujumla itaongeza nini hii, yani kushare jukwaa moja na hawa big artist kutoka Afrika hapa. So Rico Single pia anacho cha kutuambia hapo.
Ya, nafikiri kwamba career yetu itaongezeka zaidi katika tamasha hili kwa sababu linakuja na watu tofauti tofauti na wageni wengi. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuperform pale, unakuwa umejiongezea kitu fulani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu tamasha ni kubwa. Kwa hiyo na watu wengi wanaokuja pale ni watu tofauti tofauti, huwezi kujua. Kwa hiyo utakuwa umeongeza jambo moja kubwa. Kwa hiyo nafikiri kabisa tamasha hili litatuongezea kitu fulani. Ya, kwa sababu kama hatukuwahi kuperform jukwaa moja na kina Focalistic, Fireboy, DJ OBZA, kwa hiyo mara hii tunakutana nao jukwaa moja. Kwa hiyo hapo ni utaona kabisa kwamba tamasha limekuja kutuongezea kitu ndani ya career ya muziki wetu. Kwa hiyo itakuwa kwangu mimi itakuwa nimeongeza kitu. Ya, kwa sababu ya uwepo wa wasanii tofauti tofauti, basi kitu lazima kiongezeke na utajifunza kupitia wenzio pia, na wao pia watajifunza kupitia wewe pia. Kwa hiyo itakuta kwamba tamasha hili litakuja kutuongezea kitu katika sanaa zetu, litakuja kutuongezea kitu katika ukuaji wa muziki wetu. Yeah, ni hivyo.
Sawa, Mame Rico Single.